Japhet Koome amejiuzulu kama Inspekta Jenerali wa Polisi IGP wa Jeshi la Polisi la Kenya ama National Police Service. Kujiuzulu kwa Koome ambako ni kwa kushtukiza kulitangazwa mchana wa Ijumaa hii na msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed kupitia taarifa kwa vyombo vya habari. Mheshimiwa William Ruto, Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, amekubali kujiuzulu kwa Japhet N. Koome kama Inspekta Jenerali wa Huduma ya Polisi ya Taifa leo tarehe 12 Julai mwaka 2024, inasomeka sehemu ya taarifa hiyo. Kabla ya kuteuliwa kwa Inspekta Jenerali mpya, Rais Ruto amemteua Douglas Kanja ambaye ni naibu Inspekta Jenerali wa Polisi kukaimu nafasi hiyo. Koome amekuwa akikosolewa vikali kutokana na kukamatwa kiholela na utekaji nyara unaofanywa na polisi wakati wa maandamano ya hivi karibuni ya kuipinga serikali. Polisi ilikosolewa vikali na umma huku mashirika ya haki za binadamu yakitangaza kuwa polisi waliwaua watu wasiopungua 39 wakati wa maandamano ya kitaifa yaliyochochewa na muswada wa fedha wa mwaka 2024 ulioondolewa. Koome alikosolewa hasa na viongozi wa kisiasa na wananchi kwa kukaa kimya na kushindwa kushughulikia tuhuma za ukatili zinazofanywa na maafisa wake. Wakati huo huo, Rais William Ruto amemteua Bwana Patrick Mwiti Arandu kama kamishna jenerali wa magereza.
Get in the know, come on and get the